Ilotakasika ya Mola Manani, asomshirika dini ya imani. Ilotakasika ya Mola Manani, asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka, hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi kukutana leo hapa asubuhi ya leo Jumamosi. Kwa kweli tunamshukuru sana. Lakini niwashukuru waandaaji wa hafla hii SIFCA. Wamekuwa mstari wa mbele sana katika masuala ya Islamic Finance kwa miaka mingi. Miaka yote ambayo Islamic Finance imekuwepo na wao wamekuwa wapo wakijaribu kuitetea na kuweza kuifanya iende mbele. Lakini pia nimshukuru sana ndugu yetu Abdalla Ndele, ameongea vizuri sana, amedadavua kweli kweli. In fact naona hata mambo ambayo mengine tulikuwa tuyaongee yeye ameyakava. Yaani huyu ni kweli ni mwanaharakati wa Islamic Finance. Mwenyezi Mungu amjalie, atujalie wote tuweze kulipeleka ili jambo liende mbele, ili tutoke, amin, ili tutoke kwenye mfumo wa riba ambao umetuzunguka kila kona, kila kona mfumo wa riba umetuzunguka. Basi mimi nianze kwa kuzungumzia Islamic Banking Tanzania. Najua mwenzangu amezungumzia pia Bwana Abdalla, lakini na mimi nitakuja na hiyo hoja kidogo kwamba Islamic Banking ilianza miaka kama ya 2008 kwa Tanzania. Sasa hivi takriban ni miaka kama 17. Baada ya kwanza ilianza benki ya kwanza, ziko hapa KCB walikuwa wa kwanza, walianzisha 2008. Ndani ya miaka kama mitatu baada ya hapo ikaja NBC Islamic Banking, ikaja Amana Bank, ikaja PBZ. Zilikuja ndani ya miaka kama mitatu tu baada ya pale, zote zikaja. Na watu kulikuwa na mategemeo makubwa sana kwamba Islamic Banking Tanzania itakuwa kwa kasi. Lakini baada ya pale ukuaji wake ukawa haukuwa wa kasi sana, imeenda kidogo kidogo, miaka kadhaa inaenda mbele, kwa sababu ilikuwa inakosa utetezi, inakosa watu wanaotoa mafundisho mbalimbali kama haya yanayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo ukuaji wake umekuwa unaenda kidogo kidogo, lakini tunajivunia mwaka 2021 benki ya CRDB, benki ambayo ni katika benki kubwa kabisa Tanzania, kiuhalisia sasa hivi ndio benki namba 1 kwa ukubwa Tanzania. CRDB wakaamua kuanzisha dirisha la Islamic Banking, na ulikuwa ni uamuzi wa kishujaa, ni uamuzi mkubwa sana, kwa sababu CRDB ni benki ambayo inasema inamsikiliza mteja. CRDB inajiweka na inajizatiti kwamba ni benki ya kizalendo, yaani ni benki ambayo imekuja kusaidia Watanzania au inasaidia Watanzania. Sasa Watanzania walio wengi pia ndani, Waislamu ni wengi, na kuna Waislamu ambao ni wafanyabiashara pia, ambao baadhi wamekuwa wakifahamu kuhusu masuala ya Islamic banking na wana uchungu, hawapendi kujihusisha na riba. Kwa hiyo walikuwa wakiuliza kila wakati, wanaleta malalamiko au maombi kwa uongozi wa CRDB Bank kwamba jamani, tungependa benki yetu pendwa nayo itoe huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sheria ili sisi tujikwamue tutoke huku kwenye riba. Kwa hiyo na ndio sababu mwaka 2021 CRDB ikafanya uamuzi wa kishujaa kabisa, wa kibiashara pia, wa kizalendo, wa kuanzisha CRDB Islamic Banking, ambayo tukaipa jina la kibiashara CRDB Albaraka Banking. Na mimi najivunia nilikuwepo katika mchakato huo tokea mwanzo katika kuianzisha, na sababu kubwa ni kama hiyo. Kwanza, kusaidia wale ambao hawapendi kuendelea na mifumo ya kibenki ambayo inafata riba, lakini pia CRDB kutokana na mtandao wake matawi zaidi ya 250 Tanzania nzima. Maana yake ni kwamba zile benki za mwanzo ambazo zilikuwa zinatoa huduma zinazofuata misingi ya sheria hazifiki kila kona ya Tanzania. Kwa hiyo huduma ilikuwa haipatikani kila kona ya Tanzania. Sasa CRDB ilivyokuja, hii huduma sasa hivi inapatikana kila kona Tanzania. Kwa hiyo tulifarijika kwa kuweza kuleta jambo kama hilo. Lakini pia kwa kufanya hivyo imehamasisha zaidi. Mimi naweza kusema CRDB imekuja na yenyewe imehamasisha hii CRDB Albaraka Banking sana masuala au mwendelezo wa Islamic Banking and Finance in Tanzania. Unaposema Islamic Finance, nafikiri Abdalla alizungumza kidogo hapo, inakusanya mihimili mingi zaidi. Kuna masoko ya fedha, ndo sukuku zinakuja humo. Kuna masuala ya insurance, ndio takaful inaingia pale. Kuna swala la Islamic banking, ndio hizi Islamic banks zinaingia pale. Lakini mimi naongeza zaidi, kuna nyingine, miamala yetu tu baina ya Waislamu na yenyewe pia inatakiwa iwe inafuata sharia compliance. Mnaweza mkauziana vitu, lakini mkiweka makubaliano ambayo ni batili tayari hayajazingatia sharia. Sasa hivi vitu vyote ndivyo ambavyo vinatengeneza ule mfumo tunaita Islamic Finance. Sasa CRDB tokea tulivyokuja na Albaraka Banking, mimi nimeona kabisa kumekuwa na mwamko wa masuala ya Islamic Finance Tanzania. Ndio maana miaka takriban miwili ikaje nini ile takaful, tukaanzisha insurance zinazofuata misingi ya sheria. Watu wa kwanza kabisa ZIC Takaful, Zanzibar Insurance Company, wao wanatoa takaful insurance. Hii ni insurance inayofuata misingi ya sheria, na CRDB tunafanya nao kazi. Kwa wateja wetu wote wa Albaraka Banking wanapata insurance inayofuata misingi ya sheria. Lakini at the same time takriban miaka hiyo hiyo mitatu minne hapo hapo tokea Albaraka imeanza, zikaja guidelines za sukuk ili kutoa nafasi ya watu kuissue bond zinazofuata misingi ya sheria au sukuk kama zilivyoelezwa hapa na mtaalamu. Hata hiyo kwenye takaful pia zilikuja guidelines. Ina maana kwamba hata serikali imeanza kuona umuhimu wa masuala ya Islamic Finance Tanzania, na wao wameanza kujikita kwa kuweka miongozo mbalimbali ili kurahisisha uendelezo huu unaoendelea. Na serikali nia yao ni moja tu, kuhakikisha Watanzania wanapata kile wanachokitaka. Kwa hiyo kwa sababu imeshaonekana kwamba Islamic Finance ni moja ya huduma ambazo zinatakiwa na Watanzania wengi, kwa hiyo serikali kama serikali na wao wamefungua milango. Kwa hiyo kuna ufunguzi wa milango kwenye hili swala la Islamic Finance ambalo sasa hivi wote tunatakiwa tuelekee huko ili umma wa Kiislamu uendelee kutoka kwenye masuala ya riba. Sasa nije nizungumzie zaidi kwenye Islamic Banking ya CRDB. Tokea tumeanza tumepata mafanikio makubwa ambayo ni ishara kubwa kabisa kwamba huduma hizi zilikuwa zinasubiriwa na watu zaidi na zaidi wanazidi kuja. Kuna ambao walikuwa wameshazoea kwenda kwenye mabenki ya riba, lakini wameanza kuja zaidi kwenye benki yetu pia. Tuna wateja zaidi ya 350,000, karibu 400,000. Tumeshafanya uwezeshaji unaofuata misingi ya sheria bilioni takriban 290. Tuna amana za wateja ambazo wamekuja wameamua kuja kuweka kwenye dirisha letu la Islamic Banking zaidi ya bilioni kama 350. Ina maana kuna watu ambao wamezingatia na wameona umuhimu wa jambo hili. Labda hapa nizungumze kidogo zaidi kwamba kazi kubwa sana ya benki ni vitu viwili, vingine vyote vinazunguka katika hivyo vitu viwili. Kazi ya benki ni kuchukua amana za wateja kuweka, alafu kutafuta wale wanaotaka kuwezeshwa kwenye upande wa conventional, wanaotafuta mikopo, kuchukua hizi hizi pesa za walioweka amana zao, wale waliofungua account moja moja na kuzikopesha upande wa pili. Sasa kama ni benki ambayo sio inayofuata misingi ya Kiislamu, maana yake wanachukua hela zilizowekwa kama amana kutoka kwa wateja wao wanaofungua account moja moja, wanaenda kutoa mikopo ya riba, ambapo maana yake idha kwa kufahamu au kuto kufahamu, wewe ambaye umefungua account kwenye benki ambayo haina misingi ya sharia, umeenda kuchochea au kuwawezesha watu wenye benki yao ile kwenda kutoa mikopo ya riba. Kwa hiyo wewe umejihusisha. Ndio maana unakuja umuhimu, hata kama hutaki mikopo, sijui hutaki kuwezeshwa, huhitaji vitu kama hivyo, ambapo kwenye upande wa sharia tunaita, hatusemi mikopo kama alivyosema mtangulizi hapa. Kufungua akaunti tu ni salama yako kufungua kwenye akaunti benki ambazo zinafuata misingi ya sheria, kwa sababu una amani kwamba pale kuna uangalizi, hela yangu nimeiweka haiendi kutumika kwenye uwezeshaji au kwenye kutoa mikopo inayofuata riba. Sasa mara nyingi sana watu huwa wanajisahau, wanasema mimi naweza nikafungua popote kwa sababu mimi sichukui mkopo, mimi nimekwepa riba bana. Lakini wewe ukishafungua account benki ambayo haina Islamic, wewe umeenda kuwapa hela ili waende wakatoe mikopo yao ya riba. Ndio maana yake kwa kifupi sana. Hapo haishi mikopo ya riba, wanatoa mikopo ya kwenda kutengeneza pombe, kutengeneza makampuni ya bia, kutengeneza makampuni ya sigara, masuala ambayo hayaruhusiwi kutengeneza makampuni au kuchochea makampuni ya bahati nasibu ambayo Uislamu pia hauruhusu bahati nasibu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba tunatakiwa tujikite sana kwenye wote, na ndivyo inavyotegemewa na ndivyo inavyotakiwa. Ndio maana benki za Kiislamu zimekuja nchini. Tuweke fedha zetu kwenye mabenki yanayofuata misingi ya sharia. Sasa CRDB sisi tumekuja kama Islamic Banking Window, maana yake ni huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sheria ndani ya CRDB. Huaga kuna maswali mengi, inakuwaje? Hii ni benki ya riba, sasa mbona hivi? Kwa nini hapo hapo ndani? Kuna utaratibu maalum ambao tunaufanya, tuna usimamizi maalum, tuna jopo. Mtangulizi pia alisema ili utoe huduma zinazofuata misingi ya sheria lazima uwe na Sharia Advisory Board ambayo sisi tunayo, tuna mashehe ndani yake, wanafanya uangalizi, wanaangalia kila kitu katika huduma zetu, bidhaa zetu, na kutoa fatwa kwamba hizi ziko sahihi, na tunaweka ripoti ambazo zinahakikisha hela zinazowekwa kwa upande wa Islamic Banking haziendi kutumika upande wa pili. Kwa hiyo hile tunakuwa tumelibeba na Sharia Board yetu au jopo la wanasheria wanasimamia hilo. Kwa hiyo linakuwa jambo liko katika misingi sahihi. Sasa CRDB kama CRDB imetoa bondi hizi za, kama benki kwa ujumla imetoa bondi hizi za conventional. Mwaka 2023 ilitoa bondi inaitwa Green Bond. Mwaka 2024 ilitoa bond inaitwa Samia Infrastructure Bond. Hizi zote ni za conventional, za riba. Sasa sisi ambao tunatoa huduma zinazofuata misingi ya sheria ndani ya Islamic Banking CRDB, tumekuwa pia tukipata maombi mbalimbali kwa wateja wetu. Tulikuwa kwamba jamani, hata sisi tunapenda kuwekeza, manake ukiwekeza kwenye hizi bond huhangaiki tena kufuatilia, wewe unapata faida tu. Tunapenda, lakini hizi zinazotoa za riba, sasa lini inakuja ambayo inazingatia misingi ya sheria? Kwa hiyo sisi tukawa tumeingia jikoni kuhakikisha tunatengeneza mkakati ili tuje na sukuk.
Yaani uwezeshaji ambao unafata sasa misingi ya sheria. Na katika jitihada zote tulizofanya, tukabidi lazima ufate miongozo ile ya Sukuk guidelines ambazo zimewekwa na mamlaka husika. Tumefata vigezo vyote vya kuissue sukuk, na sisi tukaenda kuweka sukuk ya ijara ambayo ni lease, ilielezwa hapa kwa kifupi, lakini itaelezwa vizuri zaidi hapa. Ndiyo ambayo sisi kama CRDB Albaraka Banking tukaja nayo, na sukuku yetu tukaenda kuita CRDB Albaraka Sukuk. Kwa hiyo ni fursa ya uwezeshaji au uwekezaji ambao unafata misingi ya sheria. Kwa hiyo tulibidi tusikilize wateja wetu wanachotaka ni nini, na ndio ambacho tumekuja nacho. Tarehe 9 mwezi wa 8 tulifanya ufunguzi wa kuwakaribisha watu kuwekeza kwenye CRDB Albaraka Sukuk, ambao nafasi ya uwekezaji huu itaenda mpaka tarehe 12 mwezi wa 9. Kwa hiyo tuna kama wiki mbili takriban zimebaki za kufanya uwekezaji, mtu ambaye anataka kuwekeza. CRDB Albaraka Sukuk tunatoa faida ya 12% kwa mwekezaji atakayeweka pesa za Kitanzania, na tunalipa mara 4 kwa mwaka. Ulipaji wa kwanza utakuwa tarehe 8 Januari, alafu zingine zinafuata 8 Januari 2026. Lakini pia kuna nafasi mtu ambaye ana dola anaweza akawekeza kwenye dola, tunalipa 6% kwa mwaka, na yenyewe inalipwa mara 4 kwa mwaka kila miezi mitatu. Tumeenda kuissue ambacho tunakusanya hela za Kitanzania bilioni 30, lakini tumeruhusiwa kuchukua mpaka bilioni 40, na hela za Kimarekani dola milioni 5, na tunaweza kuchukua mpaka dola milioni 7. Hicho ndio kiwango ambacho tunaenda kukusanya, ambayo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba fedha zile zikichukuliwa tunaenda kuzitumia kwenye miamala inayozingatia misingi ya sheria. Tunaenda kuingiza au kufanya huduma na kuwawezesha huduma mbalimbali, lakini kwa kufuata mikataba inayozingatia sheria, na faida tunazoenda kutengeneza ndizo ambazo tutakuja kuzitumia kulipa zile coupon ambazo zinalipwa kwa wawekezaji kila miezi mitatu. Na hapa kuna utaalamu ndani yake, lakini nikimaliza hii nitampa nafasi kwa uchache sana ndugu yangu pale Mohsin Said. Yeye ni meneja msimamizi wa masuala ya sharia na sharia compliance ya CRDB Albaraka Banking. Yeye nitampa nafasi ya kuzungumzia kiutaalamu zaidi, kufungua, kuendeleza pia ambapo ndugu yetu Abdalla alipagusa kidogo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, niseme tu kwamba hii ni fursa yetu na namna ya kuwekeza ni nyepesi sana. CRDB kwa sababu tunazingatia namna mienendo inavyokwenda sasa hivi. Sasa hivi kila kitu kimekuwa digital. Sisi tunafahamu simu zetu ndio kila kitu sasa hivi. Tumewezesha kwamba kwa kupitia application yetu ya sim banking una uwezo wa kujiunga na CRDB Albaraka Sukuk ndani ya dakika moja tu. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na account ya CRDB, na inapendekezwa uwe na account ya Albaraka Banking ili uwe salama zaidi. Uwe na sim banking app ambayo ni nyepesi sana kuwa nayo, naamini kabisa miongoni mwetu tutakuwa nayo. Ukiingia kwenye sim banking app kuna icon imeandikwa mini apps, iko chini kulia. Ukiclick inafungua, utakuta icons nyingi, lakini kuna moja inasema uwezeshaji au investment. Ukiclick unakuta kama vitu kama vitatu hivi, kimoja wapo kinasema Albaraka Sukuk. Ukigusa hiyo inafunguka na inakwambia, inakuuliza pale kama unataka kuwekeza kwa T-shillings au kwa USD. Inayokuja moja kwa moja huwa ni T-shillings kwa sababu wengi wetu tuna T-shillings.
Ukiweka amount yako pale tayari inaonyesha kiasi gani utatengeneza katika miaka 5 na kiasi gani utakuwa unalipwa kila miezi 3 kwa wepesi kabisa. Ukiendelea kwenye masuala ya masoko ya fedha haya, kuna account inaitwa CDS ambayo yenyewe ni kama namba yako wewe kama mwekezaji. Kwa hiyo kama ulishawahi kuwekeza kwenye masoko haya, pale utaiingiza. Kuna sehemu inakuuliza weka CDS number, unaiweka. Kama hauna, inakwambia hauna CDS au sina, no CDS number. Una click. Tumewezesha huu mfumo unakutengenezea CDS namba yako kwa mara ya kwanza pale pale, na unaendelea mbele mpaka unamaliza uwekezaji wako. Cha msingi uwe nazo tu hizo hela unazotaka kuziwekeza. Kiwango cha chini ni shilingi za Kitanzania 500,000 au dola za Kimarekani 1,000 kama unataka kwenda upande wa dola. Kwa hiyo ni uwekezaji mwepesi kabisa, tumeurahisisha ili kila mtu aweze kufanya bila kupata kadhia ya kuhangaika. Na kwa makampuni kuna fomu, wao wanaweza kujaza fomu kwa sababu hamna sim banking ya makampuni. Unajaza fomu na wakatransfer hela. Kuna account maalum za kutuma kwa ajili ya uwekezaji wa CRDB Albaraka Sukuk. Ukijaza zile fomu pia unazituma tu benki, biashara imekwisha. Alimradi hivi vitu vifanyike kabla ya tarehe 12 Septemba. Kwa hiyo ni jambo jepesi tumelileta kwenu, tumelileta kwa Watanzania kwa ajili ya kuwezesha baadhi au wengi wetu ambao tungependa kuwekeza, lakini kwa kuzingatia misingi ya sharia. Na ameongea hapa mwenzetu kwamba vyanzo vya kipato ni vingi sana. Inawezekana kabisa mtu akasema hii hela nikienda kufanya biashara nitatengeneza hela nyingi labda, au nikajenga nyumba kama vile walivyosema nitapata faida. Hivi vitu vyote ni sawa, lakini tunashauriwa to diversify our investments. Yaani fanya investment zako, usiweke kila kitu sehemu moja. Yaani hilo jambo la msingi sana, kwa sababu hili likifeli kuna hili huku linakubeba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, haya masuala ya biashara yana riski zake pia ambazo ni kubwa zaidi, au sio? Unaenda kutoa pesa zako, unaingiza, sijui kaja rafiki yako, kuna biashara bwana hapa, wewe nipe milioni 10 tunatoboa. Utashangaa wewe siku unaamka 10 yote imeondoka, na wengi wanaumia katika namna hiyo. Hii ni nafasi ambayo umekusanya hela zako, unaenda kuziweka. Kwanza zitakuwepo, pili utapata faida yako ambayo hatuwezi kusema kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kutoa guarantee. Kwa hiyo tutasema tu 99% hela yako iko salama, utaendelea kupata faida na baadaye unarudishiwa. Kwa hiyo ni fursa adhimu, ni fursa nzuri sana ambayo nawasihi kama Watanzania tuliopo hapa, hata wengine ambao hawapo, tufikishe ujumbe. Nitawatumieni flyer ambazo nafikiri baadhi yetu tulioko hapa SIFCA wanayo kipeperushi. Kwa hiyo mtaweza kuwatumia na wenzenu wote walipo, ili ujumbe huu ufike, watu waendelee kuwekeza katika fursa hii iliyoletwa na CRDB Albaraka Sukuk. Basi kwa hayo machache, mimi naomba nimkaribishe ndugu yangu Muhsin Said kwa uchache aidadavue kidogo. Nia ni kuongeza ufanisi au utaalamu watu kwenye masikio tuweze kuelewa hizi sukuk zinaendaenda vipi, na especially kama hii ya Albaraka ambayo yenyewe inafuata msingi wa ijara. Ataidadavua kidogo hapa ili tuweze kuelewa zaidi, kwa sababu Waislamu hizi bidhaa zimeletwa kwa ajili yetu, lakini sisi wenyewe pia ndio nambari moja tunazuiana sometimes kwa sababu ya kutokufahamu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi ambao tupo kwenye tasnia hii pia mara kwa mara, na ndio maana nimewapongeza sana SIFCA kuendelea kutoa hii elimu ili jambo hili miaka inavyozidi kwenda liendelee kutambaa na ifike wakati Waislamu tuwe tunakimbilia kwenye benki zinazofuata misingi ya sharia, kwa sababu hapo ndo tunapofeli.
Basi kwa hayo machache, Muhsin Said, karibu sana. Utumie muda wako mfupi utakavyoweza au mrefu kama unaona nafasi na kuruhusu, udadavue hili swala la CRDB Albaraka Ijara Sukuk.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.